Wapendwa watazamaji wa Msema Chochote, ni huzuni ambayo imewakumba wakazi wa mji wa Nairobi katika sehemu ambayo inaitwa Ngata barabarani. Hii leo asubuhi, leo ni Thursday tarehe 18 mwaka huu wa 2025. Ajali mbaya imeweza kufanyika hapo barabarani ikiwa inahusisha gari ya matatu pamoja na trela, gari kubwa. Sasa mimi nimeangalia, ndio manake nikasema nikuje hapa tusemesane mawili matatu, manake ajali zimekuwa nyingi sana katika barabara zetu, na ukijaribu kuangalia kile ambacho wananchi wanacholilia, by the way, wananchi wako very right na wanasema kitu ambacho kiko sawa kabisa. Kwanza hii ajali ambayo imefanyika hapo barabarani, waliokuwa hapo wakaiangalia, walioona vile ilifanyika. Kuna mwanamke ambaye alikuwa na mtoto anamsindikiza kwenda shuleni, akawa amesimamisha gari ya matatu. Gari ikiwa imesimama kando kando ya barabara, kawaida tu venye mnajua, kuna sehemu zingine ambapo hakuna parking, hakuna stage. Kawaida tu matatu watasimama kando ya barabara. Yeye kusimama, ile gari kusimama kando ya barabara, ile trela ilikuja ikiwa na mbio kutaka kuovertake na kupita, lakini wapi, ikawa imeenda na yule mwanamke, ikawa imeenda na ile gari ya matatu, na ikawa imesikusanya kwenda kando na kufunja funja, na yule mwanamke akawa ameturapiwa chini ya ile gari ya trela. Huzuni iliyoje watu wangu, huzuni iliyoje! Wakazi wa Ngata Nakuru wameweza kuamkia asubuhi, my people. Ushirikiano kati ya wananchi na askari na serikali kwa jumla ndio inaweza ikafanya ajali zikapungua kwa barabara zetu. Kwa mfano, mimi nimesikiliza hapo na kuwekea hapo baadaye uone wakazi wa eneo hilo penye wamesikwa na ghadhabu mpaka wametishia kuchoma hiyo transit moto, kwa sababu kumekuwa na ajali nyingi katika hii barabara, the same same road, na gari ambazo zinafanya ajali zaidi ni hizi gari za trailer transit, hizi gari kubwa. Wanasema ni juzi tu, ni juzi gari ya mafuta ilikuwa imeanguka hapo kubwa, na ni transit hiyo, na leo hii tena wameangukia a very bad accident on the same same road. Madereva wenzangu wale mostly ambao mnaenda masafa marefu, tafadhali, kama unajua unaendesha hiyo gari ukiwa ina an influence ya dawa za kulevya of any kind, tafadhali, it's not good. Tuanzie hapo ndio kusaidiana, manake wakazi wana kirimu kabisa. Driver wa transit alikuwa amesinzia, alikuwa amesinzia. Maana unapokuwa ukiwa makini barabarani, utaweza ukaona mwenzako amesimama, mwenzako amekanyaga breki, mwenzako amepaki kando, ndio na wewe unajua unapitia wapi. Lakini ukiwa umesinzia, halafu mtu mwenye ako mbele yako amekanyaga breki, wewe unajua utakuwa unamwangalia hivi, unaona macho kwa umbali, unamuona ni kama ako mbali, lakini kumbe amekanyaga breki, yuko hapa mbele yako, wewe unapita na yeye, umesinzia. Kitu nyingine, maaskari, traffic. Unajua sometimes hii Kenya tumezoea traffic na maaskari, kazi ni kusimama barabarani, hongo ndio imetangulia, lakini kuangalia mahali makosa yako na kurekebisha, hiyo ni kitendawili kwao. There is nothing they are doing on our roads, bali tu ni kuangalia. Wakiona gari iko mbaya, unaweza ukapata gari iko katika hali yenye Inaweza ikafanya ajali kabisa, lakini akishapewa kitu kidogo, basi yeye anaruhusiwa anapita. Ndio unasikia hapo mbele ajali imefanyika, na ni ile ile the same same vehicle yenye ilikuwa na makosa, lakini driver akawa amemuhonga askari na ile gari ikaruhusiwa kupita. So kuregeza sheria ndio sometimes pia kunaleta mambo kama haya ya ajali. Kitu nyingine, barabara zetu ni mbovu, barabara ni mbaya. Hapo pia serikali ijaribu kuangalia na kuwajibika, especially zile sehemu ambazo zimeonekana kunatokeanga ajali mara kwa mara. Serikali ni vizuri ifike hapo, iangalie, ijue tatizo ni nini. Kama ni barabara ndio nyembamba, ipanuliwe. Kama barabara haina stage na ni mahali ambapo kunafaa kuwa na stage, iwekwe stage. Manake sasa kubusiria busiria vitu ndogo ndogo kama hizi ndizo zinazoleta mambo sasa yanakaa magumu kama haya ambayo wakazi wa Nakuru hapa Ngata wameweza kuamkia. So serikali inafeli. Serikali inafeli. And I want to ask you one thing. Ukishika hii barabara ya kwenda Thika Super Highway, that road, teremuka na hiyo barabara kabisa. Nani amewahi sikia ajali zikifanyika barabara hiyo? There is something ambacho mimi niliweza kurun. It's very rare usikie ajali imefanyika barabara hiyo. Very rare usikie ajali imefanyika barabara hiyo. Ni kwa nini? Ile barabara it's a super highway, imetengenezwa, ni barabara kubwa, gari za kuteremka, gari za kupanda, zote zinapata nafasi ya kupita tena vizuri sana bila tatizo yoyote. Lakini kuna mahali kwingine unapata barabara ni tufinyu, barabara ni tuembamba, na unapata mostly inaweza ikawa ni sehemu ambayo imekuwa marked as a black spot, lakini barabara haiwezi kuwa improved in that area, ili barabara iweze kuwa nzuri, gari ziweze kupata nafasi ya kusongeleana vizuri. Ndio sasa ajali ikifanyika, unapata sasa ndio serikali inakimbia hapo, oh, ajali imefanyika, oh, sijui nini, oh, tutafanya nini. Ndio sasa serikali inangojea mpaka ajali ifanyike ndio iweze kutake an action. That is very wrong. Watu wangu, tutalia mpaka lini kwa sababu ya mambo ya ajali? Serikali, tutalia mpaka lini? Na pesa unapata mtu ameenda mahali amesaini pesa za kutengeneza barabara, anasema barabara imetengenezwa kilomita 200, lakini anatengeneza kilomita 50, pesa ingine anafungia anaweka kwa mfuko. Halafu ajali inafanyika kama hii, watu wanalia, watu wanaomboleza kwa sababu mtu fulani mahali fulani aliweka pesa ya hiyo barabara kwa mfuko, ama akaenda akapakapaka tu kitu kidogo tu akafanyafanya tu hivi akamaliza akatoka hapo, pesa zimeenda na barabara haijatengenezwa vizuri. It's not good. Mimi sifurahiki ninapoamuka na kupata information kama hizi. Watu wanafaa kuwajibika, serikali iwajibike, askari trafiki barabarani wajibika. Tutazuia mambo ya ajali kama haya.